Mambo mimi naambianga hapa mambo ya Luhya Nation, hiyo mambo tuliongelea Luhya Unity tulichoka nayo kabisa.
Sema yote.
Hey, mimi ni Mluya na wengine hapa ataanza kusema ati mimi sio Mluya. Okay, mimi sio Mluya, mimi ni Msamia, wewe ni Mbukusu ama wewe ni Munyala. Tuone nani atakuwa Mluya. Ni sisi kama Msamia, wewe Mbukusu, wewe Munyala, wewe Mwanga, tukuje pamoja ndio tufomu Mluya.
Inject.
Mkienda hivyo kila mtu arudi kwa nyumba yake. Mimi ni Msamia, natoka Busia. Huyu babu wetu huyu ni Munyala, huyu ni Muhayo. Hapa kuna Bukusu anaitwanga nani huyu?
Mimi ni Mwisuka.
Huyu ni tuko nyumba 18. So kwa hivyo hapa tuambiane ukweli. Hii mambo ya kusema Luhya Unity tutajaribu haiwezekani.
Imeisha.
Atwoli aliharibu 1 billion akatupeleka pale.
Haiwezekani.
Tena sasa kila mtu akashika barabara yake.
Sema yote.
Tulituma pale watu kwa serikali wakaenda wawili badala ya mmoja.
Yeah.
Kwa hii nini ya opposition, ninaona hapa mtu anaitwa nani Natembeya. Wamalwa ako pale. Tunaona mwingine anaitwa nani huyu anakuanga alikuwa ameenda ng'ambo, anaitwa nani huyu? Anaitwa Malala. Huyu mwingine alikuwa anaitwa nani huyu? Mukhisa Kituyi. Mukhisa Kituyi, Wamalwa, huyu nani Natembeya, wote ni nyumba moja wa Bukusu. Wameenda pale kurepresent nani? Haya, Malala ndio amejitokeza. We are in total for which unity? Which unity? Wacha kila mtu afanye mambo yake. Mimi ni wa Ruto.
Eh,
Mimi ni kila mtu afanye mambo ya Stop heckling mzee.
yake.
Hapo juu. Stop heckling kindly.
Iza wewe ongea, Iza ongea.
Kindly. So kwa hivyo mimi ningependa kuambia hivi. So kwa hivyo mimi ningependa kuambia hivi. Hata mchinja hapa mbuzi na kuku. Waluhya lazima wako in total confusion.
Lazima.
Mimi ukiniangalia na wazee wenye hapo wakikaa wa bunge la mwananchi, tumekaa pamoja kweli, tukasema si kila mtu anakujanga hapa anaongea yake, si Kiberenga ako ule upande mwingine, si mimi niko hii pande nyingine, si kila mtu akongea yake, na sisi ni Waluhya. Mambo ya unity hakuna kabisa, kila mtu afanye biashara zake. Wetangula alienda na Ford Kenya ndani ya serikali. Ukiangalia Musalia akabeba ANC akaingia nayo ndani ya serikali. Hapa kwa mlima watu wako na vyama mingi, lakini 2013 walisolve kila kitu akaingia kwa TNA. Hapo nini kwa Wajaluo si kuna vyama mingi, lakini mwisho si wana solve wanaingia ODM. Hapa nini Ukambani kuna vyama mingi, huwa wana solve wanaenda chama gani? Wiper. We are in total confusion sisi Waluhya.